Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amewatakia Watanzania wote sherehe njema za Eid el-Fitri. Katika ukurasa wake wa Twitter, Rais Samia Suluhu ameandika ujumbe unaosema, tusherehekee kwa amani na utulivu huku tukiyakumbuka na kuyaenzi mafunzo mema ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na yote tuliyojifunza wakati wa mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Mwenyezi Mungu awe nasi daima inshallah. Eid Mubarak. Alimaliza kuandika Rais Samia Suluhu katika ukurasa wake wa Twitter akiwatakia Watanzania wote kheri ya sikukuu ya Eid baada ya kumaliza mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na watu mbalimbali waliandika maoni yao katika ujumbe wa Rais Samia. Sufian Juma akachangia akisema, tunakutakia nawe sikukuu njema Rais, mama yetu. Allah aendelee kukujalia busara, maarifa na juhudi katika kutuletea maendeleo ya Watanzania wote. Mwingine akasema, Mama Amin, tunakupenda tena sana, ila Biswalo kuwa jaji umetukosea, lakini hatuwezi kukupangia, ila tunaomba utazame tena maamuzi yako. Pole kwa kazi na sikukuu njema. Na hapa nataka nigusie kitu, ujumbe wa Idi wa Rais Samia ambao ameutoa siku ya kuamkia sikukuu yenyewe ya Idi, yani hii leo. Wengi sana, kwa sababu ulikuwa umeenda pamoja na tukio la kusimamishwa kazi kwa DC wa wilaya Hai Sabaya na matukio mengine ya kisiasa ambayo yalitangulia siku chache kabla ya kumalizika kwa mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo majibu mengi ambayo yalifuatia chini ama comment au maoni mengi yalikuwa yanazungumzia matukio hayo. Wengine wengi walisema watakula sikukuu kwa furaha kwa sababu ya uamuzi wa Rais Samia kumsimamisha kazi DC Sabaya, kwani DC Sabaya kuna watu wengi wanamtuhumu DC Sabaya kwamba alikuwa akitumia vibaya mamlaka yake kama DC, nguvu zake, madaraka yake, kuwanyanyasa watu na kufanya matukio mengine mengi mengi ambayo wengi walikuwa wakimtuhumu. Na kwenye mitandao ya kijamii kila kukicha watu walikuwa wakitoa maoni wakimuomba rais alitizame hili, amtizame DC Sabaya na tuhuma zinazomkabili. Sasa salamu zaidi zimetoka, lakini wengi shangwe wana majibu wanayotoa ni kuhusiana na kutolewa kazini ama kusimamishwa kazi kwa DC Sabaya pamoja na matukio mengine kama mabadiliko ya DPP yaliyofanyika siku chache zilizopita. Kwa ujumla majibu yanayokuja chini na michango mingi ni ya kisiasa, na wengi wanasema sikukuu yao itakuwa nyepesi kwa sababu ya maamuzi ya Rais Samia. Asante, ni hayo tu kwa leo, endelea kuwa nasi.